James Keme, County Warden, KWS hapa Marsabit County. Leo asubuhi tuliweza kupata simu kutoka kwa chief wa Dakabaricha akitueleza kuwa kuna mtu ambaye aliuawa na ndovu kwa reserve hapa ndani. Tuliweza kuandamana na idara ya polisi na KFS na community members na tuliweza kuingia ndani na tuliweza kupata mwili ya mwanaume mmoja ambaye tulikuja kujua anaitwa Boru Malicha wa miaka 32 kutoka katika Manyatta, sehemu inaitwa Manyatta Chile hapa Marsabit. Tuliweza kuconfirm kuwa kuona kuwa alishambuliwa na mnyama na akaweza kuuawa. Huyu Boru marehemu alikuwa ndani akiokota kuni. Ilikuwa kitu saa 12 jana jioni tarehe 11. Walikuwa na wenzake wanne ambao waliweza kutoroka na wao ndio walipeana ripoti kuwa mwenzao ameshambuliwa na ndovu. Mwili imeweza kuondolewa pale, imepelekwa katika makafadhi ya hospitali ya Marsabit ili postmortem iweze kufanywa na kudhibitisha au tuweze kujua chanzo cha kifo chake. Ule mwenye alikuwa huyu kijana walikuwa pale kwa msitu bila ruhusa ya kuwa kwa kichaka wakati alishambuliwa nao wanyama pori. Katika kisa ya Karare ya simba kushambulia mifugo, wale walioathirika hawajaweza kuja kutokeza kwetu kupiga ripoti. Ni ripoti tu ambayo tunapata katika mitandao. Hatuja mwenye wale waliathirika hawajaweza kuja kupiga ripoti kwetu, ndio tuweze kufuatilia na tujue hawa simba kweli wako sehemu gani, sababu Karare ni kubwa, na tuweze kujua vile wanaweza fidiwa. So tungeomba wale wanao wameathirika na wanyamapori, kwa sababu tunasikia kuna simba ambao imeshambulia mifugo yao, tunaomba waweze kujitokeza kwetu, watueleze mahali iko na tuweze kupeleka mtego na tuweze kutega ule mnyama tumuondoe sehemu ile, na tuweze pia kuwasaidia jamii katika mambo ya kuondoa, ya kufanya mambo na malipo. Ile kisa cha Ngurunet za ndovu, tunajua kweli kuna ndovu pale na wamekuwa tangu ambao wanavuka kutoka upande ule wa Samburu na kuingia upande wa Marsabit, na pia wanatoka Marsabit wakiingia upande ule mwingine wa Samburu. Tuko na ofisi zetu pale na tuko na askari wa kutosha pale Ngurunet ambao wanasaidia kuzuia kusumbuliwa na jamii kusumbuliwa na ndovu wakati huu ambao ndovu wako pale kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya maji. Hatujapata kisa ambayo wananchi wameshambuliwa au vitu zao kuharibiwa na wale ndovu, sababu tuko na askari ambao wanafanya patrol zao kila wakati. Kwa mambo ya malipo, saa hii tunaendelea kuna pesa ambayo ilitoka ambayo wananchi wale walikuwa wametupatia namba za account zao wanaweza kutembelea kwa bank zao wale zile walikuwa wametupatia, waangalie kama kuna pesa imeingia katika account zao, na wakifika kwa bank wataelezwa zaidi vile wanaweza fanya ndio wapate pesa, sababu pesa zao zimeweza kuachiliwa. Kuna wale wamepata malipo zao kwa account zao, so naomba wale wote walikuwa wametupatia bank details zao waweze kwenda kwa bank waangalie kama pesa zao zimeingia, na kama imeingia kuna vile wataelezwa na usimamizi wa benki hizo. Asante.
Labda unaweza kusema jumla ya wale ambao ni beneficiaries na idadi, kiwango ya pesa
na ni ya muda upi pia?
You cannot.
Yeah.